Tukimobilize watu wote, si basi tuketi, na hakuna haraka. I want to tell the people of Kenya there is no hurry to arrive at a single presidential candidate. We have time. First things first. How do you choose a candidate before you consolidate? We also need to sit down tukiamua ni nani. We look at the level of consolidation because that will be a factor. What have you consolidated? What are the numbers? Then tuongee for the comfort of the people of Kenya, because I can see the people are concerned about the naming of a single presidential candidate. In 2002, Mwai Kibaki was named as the flag bearer of the opposition on 14th of October 2002, when the elections were 27th of December the same year. 2 months, 13 days apart. 73 days apart. Sisi tuko na zaidi ya mwaka moja. There's no hurry. Mimi am consulting na mumekuja hapa kuconsult na mimi. Mi naendelea kuuza chama. I'll be going to Kajiado, I'll be going to Narok, niko Nairobi, niko kila pahali. Then once we kila mtu akiwa comfortable, then we sit. I am not yet comfortable. I have not finalized consolidation of what I think I can consolidate. Once I do, then I'll say mimi niko tayari. Whoever else has consolidated, we sit and talk. Whoever else has consolidated, we sit and talk. So sisi mambo ya coalition for now, no. We are on consolidation. Political mobilization and consolidation is the first step towards attaining government. You cannot be a president before you first consolidate your vote. So sisi kama DCP, our priority for now is consultations to agree on the way forward and consolidation. Once tumemaliza consolidation, tuongee. I told my cousin Kalonzo Musyoka, consolidate, we talk. I was with Sifuna the other day, nikamwambia, "Young man, naona unajaribu kwenda consolidate, tuongee." I was with Babu Owino, namwambia kwenda consolidate, tuongee. So how do we talk with the people who have not consolidated anything? Sasa wewe kama unakuja peke yako kwa mkutano na hii ni siasa ya kutafuta urais, utaongea na nani? Wewe uko peke yako unatembea kama miti. You are alone. Ati you ordered mazungumzo ati kwa hoteli. How? How? How do you talk to somebody ana watu? Sisi nakwambia wewe enda sanya watu. Then tukuje kwa meza tuanze kuketi. But mimi, I want to encourage all political parties. And I'll ask Justin Muturi, convene all of us. Vyama vya hapa mlimani. Kwanza tuongee mambo ya protection of the vote. Because hii Kasongo alituibia Mbeere, alituibia Malava, alituibia pahali ingine. Lazima tuchunge kura yetu. Na nimeona huyo kijana ya Ruto akisema ati tusichunge kura. Sasa mimi nauliza, kura ni yake? Sasa hapa kwangu nikitaka kuweka watchman, kuna mtu anaweza kuniuliza? Ati kwa sababu iko police station iko Kiamariga, ati Murkomen aseme wewe utalindwa na serikali, usiweke watchman kwako? How? Hizi kura ni zetu. Mtu akiamua kulinda shamba yake, unaweza muuliza swali? Sisi tukipiga kura tuamue kulinda, iko makosa? And I must say, the present Ministry of Interior, as currently constituted, cannot be trusted to protect our votes. So we must protect them because walituibia Mbeere tukiona, na ni polisi walituibia. Malava iliibiwa na polisi. How can you entrust a hyena with your goats? Eh? Ati chui ati mwambie akuchungie mbuzi zako. Si itakuliwa? We cannot trust the Ministry of Interior to protect our votes. And that matter is even over. We have already given political direction. Kura itapigwa na ilindwe. Hiyo maneno imeisha. Sasa wanabweka bweka huko, oh, msilinde, hiyo ni kuongea unaongea. The matter is already decided na arrangements zinaendelea. Vijana watajipanga kulichunga kura kwa sababu itakuwa namna hiyo. Mimi niseme nikimalizia, kwa sababu nataka tuongee mambo ya nyumbani.